Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Sijui maiki iko salama hii? Iko sawa, sijajua sasa. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nawasalimu katika jina lipitalo majina yote. Amen. Namshukuru sana Baba, mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu niko kwa kunipa nafasi. Nashukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee kunipa nafasi ya kufika katika madhabahu hii kwa mara ya kwanza. Pigia Yesu makofi. Pigia kelele kwa Yesu. Haleluya. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Na ni mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba mimi ni mtu mzima, tajieleza mwenyewe. Haleluya. Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Pastor Eromina John Masawe. Nimeokoka na mpenda Yesu, ni uzao wa tawi hili la Omega Deliverance Church. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda wote. Haleluya. Nilikutana na mtumishi wa Mungu jana, kwa kweli ni Roho Mtakatifu amenipa kibali. Haleluya. Nilimwambia sitahubiri wala sitafundisha, nitaabudu tu, lakini akasema nitakupa nafasi ya kusema neno. Haleluya. Wangapi wako tayari? Sitakuwa na maneno mengi. Haleluya. Nataka nikufundishe neno moja. Kwanza nimshukuru Mungu kwa pekee kwa ajili ya waimbaji waliopita hapa mbele. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nasema Mungu awabariki sana. Kwa nini? Kwa sababu na mimi ni mwimbaji pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, nataka nisikie vigelegele kabla sijaanza kutumbea. Haleluya. Wangapi wanatamani kumuona Yesu? Nataka leo muone Yesu uso kwa uso. Haleluya. Haleluya. Unaniona mbele yako ni mama ambaye nimepitia mengi. Amen. Nimepitia mengi. Nina ushuhuda mkubwa. Amen. Nitakufundisha na kama nitahubiri kwa dakika chache, lakini ndani yake nitatembea na ushuhuda wa maisha yangu utakuvusha. Haleluya. Kichwa cha habari kinasema lipo tumaini lililosalia. Lipo tumaini lililosalia. Na tumaini lililosalia liko kwa Yesu. Haleluya. Yesu anatupenda. Wangapi wako tayari sasa tuanze kujifunza neno? Piga vigelegele kwa Haleluya. Nitaomba nisimame hapa. Amen. Haleluya. Kumbuka ajili ya kuzungumza neno. Isipokuwa alilia sana sana. Kwa hiyo yapo majibu ndani ya machozi. Kuna mahali unaweza ukapitia ukakosa neno la kumwambia Mungu. Haleluya. Lakini Yesu aliyefanya agano na wewe anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Unajua Yesu ni zaidi ya mashine. Haleluya. Haleluya. Mimi nilikuwa na windwa na mauti, sasa hivi nina miaka 8, huu ni mwaka wa 9. Nahubiri Injili na nina afya njema. Walinitegeshea mauti ya ajali, nikapata ajali nikiwa na gari yangu ndogo na watoto wangu wawili, lakini gari ilikwisha, mimi na watoto tulitoka wazima. Haleluya. Yesu ni zaidi ya mashine ya kusaga na kukoboa. Haleluya. Wale waliokuja kuniokoa wakisema, yule mama alikuwa anaendesha ile gari, hakika amekufa. Na watoto walishangaa, watoto wangu wakatoka wakafungua milango wakakimbia nje, lakini gari ilikuwa ni escudo, ile singodo imekuwa chapati. Ila pale mbele kwenye dashboard nilikuwa nimeweka hapo Biblia. Na kawaida yangu ilikuwa hivi, nikitoka kabla sijaondoa gari nakamata steering na mshukuru Mungu.
Haleluya. Alafu ninaanza kumwimbia Mungu, namwambia uwepo wako uwe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, usiponibariki siwezi kwenda. Pigia Yesu. Haleluya. Naachilia utisho, ninamtanguliza Yesu, alafu ndipo naanza safari yangu. Namwambia Yesu, wewe dereva peke yako, Roho Mtakatifu niongoze, uniongoze na kuniokoa. Haleluya. Wakasema hebu tukamtoe yule mama. Walipofika wakanikuta nimekaa, sijapata hata mkwaruzo, lakini gari imegusa. Haleluya. Watoto wangu wamevuka ng'ambo ya barabara, wanasema mama njoo, mama njoo. Nikasema nakuja. Haleluya. Nikaweka paki, nikashuka na Biblia yangu. Haleluya. Wakasema hujaumia popote? Nikasema hapana, nipe maji ya kunywa. Haleluya. Wakati mume wangu anaitwa kuja kuchukua gari na yule aliyegonga, mimi nikasema naomba gari nielekee nyumbani. Nia yangu ni kwenda kumshukuru Yesu kwa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimewindwa, nimewekewa sumu kwenye apples. Wangapi wanafahamu matunda ya apples? Hivi wewe ukiwekewa sumu kwenye apples kwa syringe, utaweza kutambua? Sasa iko faida ya maombi. Iko faida ya kumkaribia Yesu. Iko faida ya kutafuta uso wa Mungu. Yaani kila upatapo dakika, sekunde, mwite Yesu. Haleluya. Mwambie nisaidie, niokoe. Wewe Mungu unaye ishirini, unaijua kesho yangu, unaijua leo yangu. Haleluya. Wakati nimewekewa sumu kwenye apples, nilifikiri sana juu ya mapito niliyokuwa napita. Nilikuwa na mapito magumu sana kwenye ndoa, lakini mume wangu alitekwa na kahaba, akaanza kumweka yule kahaba karibu sana, kiasi kwamba yule kahaba walishiriki kununua zile apples. Siwezi kusema kwamba mume wangu alikuwa anajua, lakini wamama tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniletea apples 6 kama zawadi. Haleluya. Aliingia kama saa 5 usiku, wakati huo nilikuwa nimelala, nikaamka nikaenda kumpokea. Lakini faida ya kuwa mwombaji, faida ya kumbeba Yesu na kufanya agano naye niliiona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimepokea zile apples, watoto walikuwa wamelala, mimi nikaingia nazo jikoni nikaweka pale, alafu nikarudi kitandani nikalala. Haleluya. Nilipokuwa nimelala, sauti ya Mungu ikawa inanisumbua sana. Ninajifunika, yani najitahidi ile sauti isinisumbue kwa sababu nataka nipate usingizi. Lakini kwa sauti inaniambia yale matunda, yale matunda, yale matunda. Nikasema no, no, kuna shida. Haleluya. Nikaamka. Kumbuka mama, nilikuwa siruhusiwi kuomba. Nitakushangaa wewe mama ukisema siwezi kwenda kanisani kwa sababu mume wangu ananizuia. Baba mtanisamehe. Wa baba mpo? Haleluya. Mimi nilikuwa nikiombea uani, naenda choo cha public. Maana nikiingia master atanisikia nikiomba kwa sababu hataki niombe. Lakini nilikuwa siwezi kuacha kuomba. Siwezi kuacha kusema na Mungu wangu. Haleluya. Na faida niliiona wakati ile sauti ikinisumbua, zile apple, yale matunda, yale matunda, nikatoka nikaingia jikoni. Naye huko akaamka akasema kuna shida gani? Nikamwambia hapana, nakunywa maji. Maarifa. Haleluya. Lakini Mungu aliniokoa mimi na watoto wangu. Amen. Nikalala usingizi wa mtoto mchanga. Asubuhi naamka kwenda kazini, nikaondoka, lakini nikiwa ofisini nikasikia tena ile sauti ikinikumbusha juu ya yale matunda. Kwa maana ya kwamba yuko dada kule nyumbani anaweza kufanya usafi, akakutana naye akasema mama, siana shida, ngoja nile moja. Haleluya. Nikiwa ofisini nikakumbushwa, nikampigia msichana simu, nikamwambia kuna matunda yako mahali fulani, toa hayo matunda na usije ukagusa, kwa sababu niliwalea watoto wangu, hata kama ni Panadol, hata kama niko safari, wanitafute niombee kwanza ndipo wameze. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa sababu ya yale niliyokuwa ninapita, kwa sababu ya yale niliyokuwa ninayaona kwenye ulimwengu wa giza, nilikuwa natambua ya kwamba shetani akinikosa mimi atagusa mahali nitakapoumia. Na wewe naomba ufahamu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Usijiombee maombi binafsi. Haleluya. Kumbuka Ili aliumia sana, hakuumia kwamba yeye atakula nini. Aliumia juu ya mtoto wake. Na ndio maana akakaa mbali ili asione akifa. Mawazo ya Ajiri yalikuwa ni kufa. Nataka ubadilishe mtazamo wa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Badilisha mtazamo wako wa kufikiri. Acha kufikiri kushindwa, fikiri kushinda. Haleluya. Yesu alimwambia Yoshua, wewe ndio utakayewavusha hawa wana wa Israeli. Ni wewe ndio utakayewavusha mto Yordani. Haleluya. Wakati anashindana na sauti ya Mungu, Mungu akamwambia mimi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Yawezekana hata wewe unashindana na sauti ya Mungu. Nataka nikufundishe jambo, usio unashindana na sauti ya Mungu. Tii sauti ya Mungu. Haleluya. Nilitii sauti ya Mungu nikiwa ofisini, nikampigia yule msichana, akaondoa zile apple akaziweka mahali ambapo niliporudi nikazichukua nikaenda kutupa kwenye dustbin. Haleluya. Nikakaa wiki ngapi? Wiki mbili. Nimeshasahau. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nikaenda kwenye mkutano wa Injili. Haleluya. Nikiwa kwenye mkutano wa Injili, yule mtumishi wa Mungu alipokuwa ana prophesy pale mbele, akaniona mimi, akasema, wewe mama, wewe mama, uliletewa zawadi ya apples na ziliwekwa sumu kwa syringe. Yesu akakuokoa. Haleluya. Haleluya. Unajua Roho Mtakatifu jicho lake linaona spotlight. Haleluya. Wakati aliposema hivyo, nikapokea muujiza wangu. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu aliniokoa kwenye hiyo mauti ya sumu kwenye matunda kwa namna hiyo. Yawezekana na wewe umefika mwisho wa kufikiri juu ya jambo ambalo linakutesa muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Lakini yupo Yesu. Yupo Mungu mwenye majibu yako. Yupo Mungu mfariji wa kweli. Yupo Mungu mweza wa yote. Haleluya. Wakati mimi ninapitia mapito magumu kwenye ndoa, nilifika mahali nikawaza mali, nikawaza fedha, nikawaza magari, nikawaza majumba. Haleluya. Lakini mahali nilipopita, nilipokwenda kufanya agano na Yesu, nikasema fedha na mali si kitu, damu ya Yesu yatosha. Haleluya. Amani ya Yesu yatosha. Mungu ainue huduma yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu katika maisha yako unatakiwa uwape kisogo, waache waende zao. Haleluya. Kwa sababu hawatakuacha wewe kuvuka. Wanachelewesha miujiza yako. Haleluya. Kuna watu wanaabudu hapa lakini wanasikiliza sauti. Wewe usiende pale, yule mtumishi wa Mungu hamna kitu. Nikifika pale nasafisha madhabahu. Nikisafisha madhabahu, yamkini nina kichomi kimeondoka. Mimi ninarudi nyumbani nikiwa mzima. Haleluya. Yesu asifiwe. Unakuja hapa unaanza kusafisha kanisa, unasema mama nani, mbona yasafishi? Mbona ni mimi kila siku? Nani alikwambia? Haleluya. Kila mtu ameitiwa karama yake. Haleluya. Yawezekana huduma ulioitiwa ndio hiyo ya kusafisha kanisa. Amen. Kuna mama mmoja akaniambia, mama, nilikuja kanisani nikakukosa, lakini mlango wa kanisa ulikuwa wazi. Nikaingia pale nikasema, mama alifundisha, kama nimefika hapa madhabahu ina vumbi, basi nifagie, nitamke maneno kwa ishara hii ninavyofagia hii madhabahu, ugonjwa nilio nao niachie, kwa ishara hii ninavyofagia madhabahu, Mungu kaniletea wateja kwenye ile biashara yangu kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, waje waninunuze mimi kabla ya muda wa ibada, ili nifike nikuabudu. Yule mama akasema, hakika nimekuja ibadani, nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tanguliza Mungu naye atakutanguliza. Haleluya. Nina rafiki yangu ameponywa ini. Unafahamu ini? Ini likishafikia last stage linakuwaje? Kila kitu kinakuwa njano na haupo. Watu wanaangalia mapigo ya moyo, wanasema huyu saa ngapi ataondoka. Lakini wakati wale wanadamu wanafikiri kufa kwake, Mungu anawaza kuishi kwake.
Haleluya. Katikati ya mauti Yesu akamwita, akamwambia ninakuokoa, ninakuponya leo hii ukanitumikie. Akainuka akaanza kutembea. Wakasema wewe unakwenda wapi? Wale wenye imani hapa watakwambia unakwenda wapi, wewe umekwisha. Waambie mimi sijakwisha. Huu ndio wakati wangu wa kuinuka, huu ndio wakati wa kufufuka na Kristo Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Acha kuvunjwa moyo, acha kukatishwa tamaa. Ni watu wakaniambia, wewe mama umeacha magari, umeacha fedha, umeacha kila kitu. Yaani wewe unasema tu Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yule mtumishi wa Mungu akamuuliza, Yesu akamuuliza, ninaacha vyote nikufuate wewe, nipate nini? Kwa Yesu kuna kila kitu. Haleluya. Kwenye familia yetu walinidharau, na mimi ndio last born. Mimi watu tumezaliwa 13. Lakini mimi nikiwa ndani ya watoto 13, mimi ndio wa 13. Ndani ya watoto 13 kulikuwa na mtoto wa baba yetu mkubwa, alikuwa mchawi sana. Akaua wale ndugu zangu kabla sijaokoka. Alifanikiwa kuua ndugu zangu watoto mmoja 7 katika watoto 13. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati nimeokoka, yule wa 8 ndio anaugua na ameshikwa na ugonjwa wa ajabu, msuli umekaza, umepanda mpaka kwenye moyo, akakata roho. Niliumia sana. Haleluya. Nikamwambia Yesu, hujaniita mimi nije kufiwa na ndugu zangu. Haleluya. Mimi nimefanya agano na wewe, nimefanyika kuwa lango kuanzia sasa. Yule mchawi anayewatesa ndugu zangu, yeye ndio afe. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Haikupita miezi 6, aliugua kitu cha ajabu. Wakakimbiza hospitali za Arusha zote, imeshindikana. Wakapeleka Muhimbili. Ndani ya masaa 6 ninapigiwa simu na watoto wake, wananiambia shangazi, baba hali yake ni mbaya. Huko tayari Roho wa Mungu ananisemesha, anasema nenda madhabahuni, nenda kanishukuru, nenda kanishukuru, nenda kanishukuru. Yaani unajua wewe mchawi kufa, unajua mtu anayetaka wewe ufe, ukimgeuzia ile mauti hakuna dhambi. Haleluya. Kwa sababu angekupata wewe ungekufa. Amen. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kufanyaje? Geuza. Haleluya. Nikasikia sasa mida ya saa 1 jioni ameondoka. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nikasema hakika Yesu umenipenda upeo. Hakika Yesu umenipigania vita. Wewe ni jemedari wa vita. Sijawahi kuona jemedari wa vita kama wewe. Amen. Sasa hivi ndugu zangu wale waliobaki hawawezi kufanya kitu chochote bila kuniuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu shikamoo. Najua mimi siku zote nikihubiri lazima nimwamkie Mungu shikamoo. Haleluya. Yeye ndio anastahili kuamkiwa. Amen. Yaani nikasema Mungu shikamoo kwa sababu umeniheshimisha. Yawezekana hata wao wanakudharau kwenu, wanaona kwamba mawazo yako ni finyu, na kutabiria leo kutoka katika ibada hii, wao wakayaone mawazo yako, wakaone mawazo yako, wasifanye jambo bila wewe. Pokea. Haleluya. Hauwezi kuabudu kwenye hii madhabahu ukabaki vile vile. Haleluya. Madhabahu inawaka moto. Madhabahu ni Mungu mwenyewe. Haitoi vitu vya baridi, inatoa vitu vya moto. Inatoa vitu vilivyoenda shule, vitu ochi. Pigia Yesu mizinga kama unanielewa.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.